Nothing can stop you.
Hakuna kitu ya kukuzuia.
Nothing can come your way and you retreat.
Hakuna kitu itakuja njiani mwako na urudi nyuma.
It is when you get charged and determined not to give up, not to give in.
Ni wakati utafanya maamuzi ya ujasiri ya kusema kwamba hautarudi nyuma, hautazuiliwa.
Mark you, hata sisi kukua kanisani leo vile tuko hivi, it takes courage.
Even for us to be in church the way we are today, it has taken courage.
Kuna watu kuanzia makanisa zifunguliwe hawajawahi kuja.
There are people that since the churches were closed, they have never attended a service.
Hata wakisikia watu wanakuja, wao bado wako tu na hiyo uoga.
Even when they hear people going to church, they are so fearful.
Kuna watu wenye wamekufa juu ya uoga tu.
There are people who have died just as a result of fear.
Kwa mfano, ugonjwa wa ukimwi.
For example,
Unaweza kupata mtu tu ako na ugonjwa wa ukimwi
you can find somebody is infected with HIV, but it's just okay.
na ako tu sawa, amenenepa tu, maisha yake ni kawaida tu, lakini siku yenye atapimwa apatikane na virusi,
He or she is just fat. He or she is living a normal life. But the day he will be tested and found positive, he will begin to lose weight.
anaanza kukonda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukimtazama sasa, unaona maisha yake yameanza kudhoofika.
When you look at him or her, their life will be devastated.
Kila kitu ambacho wanafanya kinaanza sasa kufilisika.
Everything that they were doing begins to deteriorate.
Ni kwa sababu kuambiwa kuna virusi, uoga inaingia,
It is because of being told, just being told that they are positive.
na baada ya uoga kuingia, afya inaanza kuisha.
And when fear strikes, their health begins to deteriorate.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the Lord.
That is why we teach courage.
Ndio maana tunafundisha watu habari ya ujasiri.
Kuna watu wameogopa ukimwi mpaka baada ya kupewa madawa mwili inakataa.
There are people who fear HIV to the point that even if they are given drugs, the drugs will still not work.
Heri nikufe tu, hapa hakuna tumaini, sioni kama mimi nitaishi.
They will still just die because they have no hope. I don't think I can live.
Hata kuna Wakristo wakipigwa na vita wanaanza, mimi sioni kama nitaweza
There are Christians that when they face battles, they say, I am not able.
hii vita, ni kama mimi nimekwisha, maisha yangu yameisha.
It is like I'm finished. My life is over.
Unaanza kutangaza laana juu ya maisha yako,
You begin to pronounce curses upon your life.
unaanza kutangaza vile wewe umeisha mapema.
You begin to announce how you are finished.
Kama ni Mjaluo anaanza kusema makaka John.
If it's a Louis will say, look at the way I'm finished, I'm dying.
Si kwamba alikuwa anaenda kukufa, ni uoga imeingia.
Not that he was going, no, this is because of, not because he was going to be finished, but it is fear that has visited him until he has decided now to get finished.
Si kwamba alikuwa anaenda kuisha, lakini ni uoga imemtembelea akakubali yameisha. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the Lord.
The lion is not the strongest in the wilderness.
O, simba sio mnyama mwenye ujasiri kabisa katika jangwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Simba sio mnyama mwenye nguvu kushinda wote kule jangwani.
A lion is not the most courageous animal in the wilderness.
No, no.
No.
Sio mwenye nguvu.
A lion is not the strongest in the jungle.
Kuna wanyama wengine wako na nguvu kushinda simba.
There are so many animals that are more stronger than the lion.
Ukiongelelea nguvu, hata ndovu imeshinda simba na nguvu.
When you talk about strength, even the hippopotamus has a lot of strength than the lion.
Lakini ukienda katika maisha ya wanyama,
But when you go to the animal kingdom,
ni simba anasikika.
it is only the lion that you will hear about.
Si kwamba ako na nguvu, lakini ni mjasiri.
Not because he has a lot of strength, but he is courageous.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the Lord.
Si kwamba ako na nguvu ya kusukuma kitu.
Not because he has the power of the strength to do things.
Simba haiwezi hata kuangusha mti,
Or the lion cannot even fell a tree.
lakini ni mjasiri kiasi kwamba hakuna mnyama anaweza kukoroma mpaka atetemeke.
But he is so courageous to the point that there is no animal that can stand before him.
Wapendwa, Mungu anatafuta waumini wenye wanakaa kama simba.
God is looking at believers who will behave like the lion.
Huenda huna kazi nzuri, huenda huna nguvu sana, huenda huna maarifa sana, huenda hata huna mali, lakini Mungu anatazama hali yako ya kukuwa mshujaa.
You may not have a good job. You may not have a good strength. You may not have a good wisdom. Maybe you do not have wealth. But God is looking at your status of being courageous.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the Lord.
Na acha niwaambie, mara nyingi Mungu hata hatafuti watu wenye wako na uwezo.
Let me tell you, most of the times God does not look for people who are qualified.
Mungu hatafuti watu wenye wanakaa kana kwamba wao ndio wanaweza.
God does not look for people who appears to be,
Mungu anatafuta watu wenye wako na ujasiri.
but he's looking for courageous men.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the Lord.
Kwa mfano, Daudi alikuwa kijana mdogo, Hakuwa na ujuzi sana, hakuwa hata katika vita vya Waisraeli.
For example, David Was just a young man. He didn't have a lot of skills. He was not even enlisted in the army of Israel.
Wakati Mungu anatafuta kiongozi wa kureplace Sauli,
When God was looking for a king to replace Saul,
hakuwa anatafuta mtu mwenye ako na ujuzi, hakuwa anatafuta mtu mwenye ako na maarifa zaidi, lakini alikuwa anatafuta mtu mwenye ako na ujasiri ya kukabiliana na maisha.
he was not looking for qualified men. He didn't look for people who are wise. But he was looking for somebody who is courageous to face the lion.
Ndio maana wakati Samueli amefika kwa Jese,
That is why when Samuel went to Jesse,
Samueli anaangalia wana wa Jese
Samuel was looking at the sons of Jesse,
na ni kana kwamba hawa ndio watakuwa wazuri kukuwa mfalme.
and in his own sight he thought those are the people who are qualified to take over.
Before God, he was looking for a courageous person.
Mbele za Mungu, mbele za Mungu alikuwa anatafuta mtu mjasiri,
A person who can be attacked with a lion and they face it.
mtu ambaye anaweza akakabiliwa na simba na akaweza kukabiliana na simba.
They can be attacked with a bear, but they face it.
Wanaweza wakakutana na dubu, lakini wabaki wajasiri.
They can be attacked in the wilderness, but they face it.
Wanaweza wakaweza kukabiliwa katika jangwa, lakini wanasimama.
Mungu anasema huyu kijana mwenye anapigana na simba anaweza kupatia Waisraeli moyo wakati wamepigwa na maadui.
God said this man, this young man who is fighting the lion, able to make Israelites courageous to continue fighting.
Hey, God is looking for people with courage.
Mungu anatafuta watu wenye ujasiri.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise God.
Mungu anatafuta watu washujaa, wako na umaarufu ya kutawala.
God is looking for courageous people. People who have the courage to face circumstances.
Jina la Bwana lipewe sifa. Ningependa kutuambia leo, Mungu anatafuta watu wenye ushujaa.
I would like to tell us today, God is looking for courageous people.
Hey, unaweza kuwa uko anointed sana, lakini haujakuwa anointed sana, lakini uko na ushujaa.
You may be so anointed, you might not have been anointed, but you have the courage.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu haangalii ni kitu gani uko nayo kwa sasa, anaangalia uwezo wako wa kukabiliana na mambo ambayo yanakukumba. That is what God is looking for. Jina la Bwana lipewe sifa. So when David comes to the valley of Elah, wakati anakuja sasa, kuna vita, baba yake amemtuma aende atazame jinsi vita inavyoendelea. Mtu mwenye ako na ushujaa akifika kwa vita alii vile watu wengine wanalia, kwa sababu perspective yake ya kuangalia vita ni tofauti. Jina la Bwana lipewe sifa. Saul is a king, a king with a title, a king with a bodyguard, a king with a government, a king with soldiers, lakini hana ushujaa ya kuconfront Goliath. And he's also anointed. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini wakati Daudi anakuja, anakuja kama tayari amejivaa na ushujaa. Yeye anauliza, yeyote atakayeua huyu jamaa atafanyiwa nini? That is how courage speak. Courage does not see the battle as people see it. As people run away, courage does not run away. As people give up, courage does not give up. As people give in, courage tells you, I'm not giving up. Aluta continua, bado vita inaendelea. Mungu ameniita na ameniita ili niwe mshindi, sio kukaa hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. And so when David comes to the battlefront, he looks at Goliath and he compares Goliath with a lion. He compares Goliath with a bear. He tells Saul, haijalishi wewe umeogopa, mimi nitaenda jinsi nilivyo. That is how courage speaks. Bwana Yesu asifiwe sana. He comes a young man. Wakati Mungu anataka kutumia mtu, haangalii hata umri, haangalii CV, haangalii do you have certificate of good conduct, what is in your KCSE certificate, umesoma vyuo vingapi. Mungu anapotaka kukutumia, hata kama wewe ni mchanga na uko na ushujaa, he will use you for his own glory. Jina la Bwana lipewe sifa. If you read the book of First Chronicles chapter 28 verse 20, First Chronicles chapter 28 verse 20, David is about to die. He is almost giving up. Alafu amekalisha kijana yake Solomon, and he begins to tell Solomon, be courageous.
You are a young man, but be courageous. It is true. Umewekwa katika uongozi kama wewe bado ni kijana, lakini ili ushinde lazima kwanza ujivae na ushujaa. Jina la Bwana lipewe sifa. Sio kutembea tu kama kuku yenye imenyeshewa na wewe ni muumini. You walk like you are giving up, you are falling apart the next moment. No, it is incumbent upon every believer to put on courage. And I thank God for my mentor, a courageous man who dares everything. Hata kama anaenda kukufa anasema liwe liwalo, I'm facing the battle. Bwana Yesu asifiwe sana. If you want to become an overcomer, face your battles fearlessly. Don't fear what people say about you. Daudi anaambia Solomon, najua utapigwa vita, najua utapitia magumu, najua watu watakutukana, najua watu watakudhihaki, najua watu watakuweka na maswali mengi, lakini kwanza lazima ujivae na ushujaa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kabla ukae katika hiyo kiti, kwanza tell those people how brave you are. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu wengi wamekufa si kwa sababu wako na magonjwa, ni kwa sababu wako na uoga. Vita imekuja. Pastor, si nilikuambia mimi hii kitu itanimaliza. Pastor, si nilikuambia hii corona itatuweza. Hey, hata kama uko lockdown, corona inaua watu left and right. Your courage can bail you out from what is killing people. Your courage will make people die 1,000 in your left, 10,000 in your right, but you remain alive. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hii Mungu akufanyii, ni wewe unasema nimeamua kukuwa mshujaa. Nimeamua liwe liwalo, mimi sirudi nyuma. I know my calling. Bwana Yesu asifiwe sana. You know, life is made in a manner such that people will fight you. People will oppose you. People will punch you. People will talk bad about you. If you don't have courage, there are many people who have lost their destinies because of lack of courage. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Daudi anajua, anaambia Solomon, I know, but you have to have courage. You have to build your courage. Kuna wazee wenye washakaa kwa hii government before you were even born. Na sasa unataka kuwaongoza wapendwa. It comes a time unasema I'm going for it. I am going for it. This position was made for me. This chance was meant to be mine. I am going for it.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Courage. And I want to tell you today, God will come in after you have boosted your courage and ability to keep daring. God comes in after you have boosted your courage and ability to bear. Watu wengi wanafikiri, unapata watu wamekuja kanisani, wengine wanaanza kuomba Mungu, Mungu. Hapana. There are some things we pray for, but there are things we manifest for. There are things we take to God in prayer, but there are things we physically manifest for. Hey, Mungu alikuwa na uwezo wa kushinda Goliath, lakini hakutoka mbinguni. He was looking for a courageous person who can face the jargon, who can face the battle, who can face the enemy. Hey, church, Ephesians chapter 6, Paul from verse 10 talks about the weapons of our warfare. Hakuna weapon ya mgongo. Hakuna weapon imepeanwa. Hii mtakuwa mnatunza nayo migongo yenu. It means we have not been given a provision to turn our backs after walking into the battlefield. Amen. Misimu hii ya corona kuna pastors wengi wamerudi kuuza dawa ya mende viroboto, dawa ya mende si viroboto kumi kumi, because they didn't have courage. How am I going to survive? But I want to tell you, child of God, there are women who are widows. Wakati lockdown zilitangazwa, walisema tutakula aje, lakini wakadevelop some courage. They have never slept hungry.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mayatima walisema sasa ikiwa hivi tuta survive namna gani, lakini wakadevelop a heart of courage.
La Bwana lipewe sifa.
Amen.
And I want to tell you, a farmer who is not courageous cannot farm. Kwa sababu hauoni mvua lakini unapanda. Ni courage. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni courage. Hauoni kama mvua itanyesha lakini unasema whichever the case, I'm still going to plant. I give God all the praise and all the glory. God will come in after you are boosted your courage. Another point, don't pray for God to give you courage. It's a virtue that you have to cultivate and make it grow. Ni wewe unasema kuanzia leo sitaogopa tena. I remember when I used to be a young boy in school, some boys really used to beat me. Every time walikuwa wanakuja wanasimama kwa barabara mahali ninapita na angenitwanga. They could beat me up. Bwana asifiwe sana. Na kuna mwingine hata alikuwa kwa barabara. Sasa kila jioni nilikuwa ninaenda kuleta maziwa. Alikuwa ananizuilia kila siku, kila jioni. Sasa niliogopa pia kusema, lakini kila siku angenizuilia. Mpaka siku moja mamangu akakuja kunituma, nikamwambia mami, siwezi kwenda kwa sababu nilijua kuna vita inaningoja mbele. Mpaka ilifika point I had to confess what is happening. Kaniambia hapana, show them who you are. Tell them you are also a human being. Prove yourself to them that you are strong. Enyewe mimi ndani yangu nilijua sina nguvu, nilijua hata siwezi kupigana. Lakini hiyo siku nilijipeleka kifua. Nasema leo hata mimi mtanijua, mshanipiga ya kutosha. Nikakuwa tu kichaa kabisa. Mpaka from that day they have never fought me. Not because I'm strong, but I showed courage. Kuna vita zingine nataka tu mtu akiwa mshujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Without courage you can't even drive a car. You will see a trailer coming forward, confronting you, and you enter into a ditch. Even in the driving school, they say you must be courageous. You must develop a capacity. You must develop a heart to push forward. You must develop a heart to push through because you are built your courage. That is why when God visits Gideon, he begins by testing his courage and asking him, hey, man of valor. Anataka ajue the depth of the courage in Gideon. Bwana Yesu asifiwe sana. He wants to know. In Judges chapter 6, from verse 12 to 17, God visits Gideon and first he asks him, hey, you are a man of valor. Nini alikuwa na test? Courage. Asifiwe Yesu. Courage. It tests your courage. Another point, it's good to note that before God puts an instrument of battle, wow, come on, listen to this. It is good to note that before God puts an instrument of battle in your hands, he first tests your courage. Jina la Bwana lipewe sifa. Kabla Mungu aweke katika mikono yako silaha za kupigana, kwanza anajaribu hali yako ya ushujaa. Before he sent Moses back to Egypt, he tested his courage. Kwanza lazima wangeng'ang'ana. Mungu, ninaenda na nani? Unajua nimeogopa Farao. Mungu anamwambia Farao amekufa. Mimi sijui kuongea. Aaron ataongea on your behalf. Kwanza courage lazima ikuwe tested. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wameogopa hata kuolewa kwa sababu hawana courage. Mtu aliwaambia ndoa ni ngumu, anasema hii kitu ni ngumu, siwezi kujaribu. Wengine wanaambiwa hii exam enda ufanye, anasema hii exam ni ngumu, siwezi kufanya. Wengine wamepewa papers, they have the point and the knowledge, but instead of writing the exam, the hands shake. What's the problem? Si eti ni mjinga, hakuna courage. So many have failed because of lack of courage. Bwana Yesu asifiwe sana. It takes a courageous woman to give birth to a child. Lakini mara ngapi utaambiwa, hey, gino lit, gino tho. Hey, kiendea hiyo kitu, hey, hiyo day ya labor ward umeanza kufeel the birth pains. Hey, hey. Wengine hata wanakuwa, hey, mimi siwezi zaa tena, kitu niliona. Alafu wewe pia unaanza kusema, kama ni ngumu hivyo hata mimi siwezi. Si eti hauwezi. Courage ndio hauna. Somebody to get me a keyboardist. Bwana Yesu asifiwe sana. It is courage that you don't have. Isaac, when Isaac was In the land that God had gave to his father. Bwana Yesu asifiwe sana. When Isaac was subduing the land that God gave to his father, alikuwa anachimba visima lakini maji haitoki. In fact, ananyang'anywa, lakini haku give up. Before God gives you what you want, first He will test your courage. He will test your ability to be there. He will test your ability to contain. He will test your ability to persevere. He will test your determination level. He will test your persistence. He will test your frequency of stepping. He tested and tested until Rehoboth came up. Before God gives you your Rehoboth, still keep courageous to dig another well. Bwana Yesu asifiwe sana. Be courageous to build another well. Wacha kusema mimi nime give up. Umejaribu mara moja, unakuja unatuambia unajua mimi nime give up. Even if you are sick, you have to be courageous. It is my prayer that in this season, God will raise men and women of courage. Hallelujah. Who can confront the battle. They can confront what they are going through. People of courage are the people who win all battles. First of all, God comes to Abraham, an old man. Anamwambia, nataka utoke uende kwa taifa nitakuonyesha. Hajui ni wapi, hana Google kuangalia ni wapi, hana internet kuona huko kunakaa aje, lakini kwanza Mungu anaangalia, are you courageous enough? Before God takes you to the promised land, He will test your courage to bear the promised land.
Amen.
Watu hawalalangi, wanaamka siku moja alafu wamefika kwa destiny zao. Kwanza, are you courageous to walk to that destiny? Are you courageous to accept whatever it takes? Jina la Bwana lipewe sifa. Are you courageous to face? And I want to tell you, kama huna ushujaa ya kunyoosha mguu kwa hewa mahali hakuna kitu, hata imani haiwezi kufanya kazi. Imani inafanya kazi wakati mtu amekuwa mshujaa. Jina la Bwana lipewe sifa. Jeremiah chapter 1 anaambia Yeremia. Yeremia anamuuliza, mimi ni kijana mdogo sijui hata kuongea. Anamwambia, I have given you power in your tongue to build, to uproot. Hey, wakati umeamua kukuwa mshujaa, age does not matter. Wakati umeamua kukuwa mshujaa, hali yako ya kisasa does not matter. What matters, you are building a capacity to walk out of your bondage.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. You are building a capacity to walk into your destiny. Aliambia Joshua, and this one I want us to read in the book of Joshua chapter 1. The book of Joshua chapter 1. I want us to read this because it's very important to understand this. It's very important. Joshua chapter 1. Many people suffer because they have ability, but they don't have courage. The Bible says in Joshua chapter 1, as from verse 6, be strong and courageous. Church, this is what God is saying. Be strong and courageous. I said we speak in tongues for 10 hours. Hapana. Hapana. Asemi fast for 80 days. Hapana. Anasema be strong and courageous. Be strong and courageous. Anaendelea akisema, after telling him be strong and courageous, for you will lead my people to possess all the land I swore to give their ancestors. Again, verse 7 he says, be strong and very courageous. Do you think God lacked the adjectives to describe what he wants to Joshua? Do you think God lacked enough knowledge to tell Joshua? Hapana. Anataka Joshua akuwe mshujaa. Hey, Mungu anataka ushujaa. Unaweza kuwa huko anointed. Wapendwa, wacha niwaambie, hata ukitaka kuombea mgonjwa, hey, unataka kuombea mgonjwa na mgonjwa amekuja ni kiwete hawezi kutembea. Kwanza uoga ndio itakuja. Na je, asipotembea? Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa unataka kumuombea, lakini je, asipotembea?
Hey, hata kama wewe si mtoto wa kanisa, wewe ni mjukuu wa kanisa, lakini uko na courage. Courage itakuambia, the Bible says believers shall lay their hands on the sick and the sick shall be healed. After all, it is not me doing it, Ogalo. There is a God who does it. My work is to make a step of faith and to do it with courage. Hallelujah. Sio ati uko anointed sana, hapana. Uko na courage. Hey, uko na